Mambo vipi Tanzania, mi naitwa GADIZZO, hii ni Global TV. Karibu sana kwenye exclusive interview na Madam Helen, dada ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi. Hii ni baada ya show ambayo ilifanyika pale jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Posta ambayo ilikuwa inamuhusu Mnyamwezi TREY SONGZ. Sasa huyu dada ni dada ambaye alipata bahati ya kuimbiwa na kushikwa mkono na TREY SONGZ. Anaitwa Madam Helen. Tupo naye leo kwenye exclusive interview aweze kutuelezea how was it like mpaka kuweza kupata nafasi, lakini pia mambo mengine yote ambayo yalitokea ule usiku. Mimi naitwa GADIZZO, one more time, karibu sana kwenye hii interview.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Hey, let's sing it to her, just to her. Hey, go girl, it's your birthday. Open wide.
Kwanza Madam Helen, karibu sana. Hapa ni Global TV. I think it's your first time kuwepo hapa.
Yes, ni mara ya kwanza.
How do you feel like?
It's a big experience for me because this is the first time I'm doing an interview live.
Oh.
Yeah.
Karibu sana.
Asante.
Okay. Wewe ni dada ambaye ulipata nafasi ya kushikwa mkono lakini pia kuimbiwa na TREY SONGZ. TREY SONGZ msanii mkubwa sana.
Sana sana sana.
Yeah. Hem, tuelezee kwa ufupi, was it your dream au vipi bwana, lakini ile moment kwako ilikuwaje?
Okay, kwanza wakati nimeona CRDB team wana post kwa ajili ya wasanii watakaoweza kuja. Kwanza nilishtuka nikauliza like ni TREY SONGZ anakuja au ni DJ atakuwa ana play nyimbo za TREY SONGZ, if you know what I mean.
Yeah.
And then akaniambia hapana, TREY SONGZ anakuja, so nilikuwa so excited. And then good thing is watu ambao walikuwa wanafanya setup ni watu ambao na experience nao, nimefanya nao kazi for 2 years. So wakati wanaendelea na setup nikawa nawatania, like it was something nilikuwa na wish lakini I didn't see it coming. Nikawa naambia tu mimi najua nitapiga picha na TREY SONGZ, au kanacheka, you know, delulu, yeah. Basi and then the day came and then TREY SONGZ hakupiga picha na mimi bali alinishika mkono na kuniimbia. Like, do you know what that means? So I got more than a picture. Like I got a video and I got him singing for me happy birthday ambayo nitakuwa na post on all my birthdays. Yeah, so it was a beautiful experience kwa kweli.
Okay.
Yeah.
That moment of course mi nilikuwepo pale nikaona like udada. Yeah. Mlikuwepo wangapi pale? Kwa sababu inaonekana kama TREY SONGZ alikuchagua wewe.
So kulikuwa kuna wadada wengi lakini next to me kulikuwa kuna mdada mmoja na my two cousins walikuwa upande wangu wa kulia. Yeah, so when he came akawa anauliza like where's the birthday girl at? Kulikuwa kuna also some other guys at the back and then nikasema me. Sasa of course everyone wanted your attention and everything, but like everyone was pointing at me like huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. So Trey mara ya kwanza akablow a kiss and then akaondoka. Okay, that was something. It was like huyu hapa, huyu hapa, they started pushing me to the front. So nikaenda pale akasema let me sing for you. Akanishika mkono. Then baada ya kunishika mkono akaniimbia like a personal happy birthday for like 2-3 minutes. Okay, like seconds. And then baadaye ndo akaimba sasa wimbo wake wa Hey Girl. Yeah.
Hebu imba kidogo labda like
Hey girl, it's your birthday. Pop a wine, I know you're thirsty. Say ah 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 ah. Say ah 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 ah.
Ulikuwa unajiona nani pale?
Si niseme Malkia Elizabeth. Like I was on top of the world, to be honest. It was quite an experience for me. It was so honoring. I'm glad, I'm grateful. Nilifurahi sana. One for the books. Yani it will stay with me for the rest of my life.
Okay.
Nitahadisia wajukuu na vitukuu na vitukuu. Yani kila mtu atamjua TREY SONGZ kwenye maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Unadhani labda ni kitu gani special ambacho kilikufanya TREY SONGZ akuchague mbele za wadada wengi ambao walikuwepo lile eneo?
To be honest, sina uhakika, but I was just there for him. I was happy he was there. Kwa hiyo kila muda alikuwa akija this side, I was just sing, vibe, like send some love. Yeah, so he would just smile. I don't know if he was looking at me direct, but like I was thinking he was looking at me direct. So, yeah.
Okay. Kwenye namna ambavyo unamjua TREY SONGZ like kwamba aina hata ya mahusiano ambayo amekuwa nao kwa maana ya wadada ambao walishawahi kudate nao.
Pengine unadhani pia ni mmoja kati ya kitu ambacho aliona kama mna vitu mnafanana, kutokana na kwamba pengine kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anavipenda kutoka kwa aina ya wadada like you.
Ya wadada ambao amedate nao. Okay, kwanza the funny thing is akati anaingia nilikuwa on a side. Kwa hiyo nikaanza kuchukua video and then what got yani kitu nilichokishika, alisema kwamba, "Tanzania, I'm here to look for my lady." So by that time wakati ananishika hivyo, I was like, "Oh yeah, he has found his lady."
Oh.
Yeah, that's what came to my mind like by that time when he said that, and then I connected it to him holding my hand and singing for me.
Nice.
Like that's what I thought. So your lady is here. Yeah.
Okay. Nafahamu pia pengine ulienda na your boyfriend, marafiki zako pengine wa kike.
Yeah.
Reaction zao zilikuwaje baada ya Trey Songz kukuimbia vile like?
So my cousins pia ni wapenzi sana wa Trey Songz. Like they love Trey Songz. Kwa hiyo my cousin sister was so excited. Like I had the best company because my cousin sisters were there with me. Kwa hiyo they were cheering me on. They're the ones who took the video. Wakawa wana scream to the top of their lungs because I think walikuwa wana scream on my behalf because mimi sikuelewa. Like I was seeing what's happening, but like unajua mind sijui nisemeje, yani mind ilikuwa bado haija what's going on.
Hajaamini.
Yeah. It was quite an experience, like unreal.
Okay.
Yeah.
In case ikitokea ile moment imejirudia, ni kitu gani ambacho pengine pale ungekifanya zaidi ama ungekirekebisha?
To be honest, I wouldn't want it to be any other way kwa sababu ilikuwa genuine, alafu ilikuwa like it felt real. So I would go back to it over and over again. Maybe just ask him for a picture so like I can have something to keep for the rest of my life. Yeah.
Okay. Ikitokea labda umepata nafasi ya kukutana na Trey Songz ama Trey Songz like anatazama hii interview, ni kitu gani ambacho unadhani ungependa kumwambia kutokana na ile big moment?
Kwanza thank him kwa sababu he made it very special. Lakini pia just to know about him like on a personal level because like unamjua kama msanii from social media, lakini ile to greet and meet him like on a personal level, hiyo inakuwa ni a better experience kwa sababu unapata kumuuliza some of the questions that you wouldn't ask in public. Lakini pia I'd like to congratulate him for his album. He's getting like 20 years now. He's celebrating 20 years. And then another thing I'll tell him is, love you, Trey Songz.
Thursday. Say, say. We don't buy no drinks at the bar. We pop champagne 'cause we got that dough. Let me hear you say I. Say what? Say.
Oh, nice.
Yes.
Ah, I like that. Okay, Trey Songz of course bado yupo Bongo na ana shoot video na I think na Diamond Platnumz Zanzibar kule.
Yes. Yes.
Pengine ikitokea labda unahitajika kwenye ile video, are you comfortable with that?
I am very comfortable because he's a musician I've loved kwanzia nikiwa like my teenage life. Kwa hiyo that would be like something big for me, like from not just the excitement, but like a dream coming true. Yeah.
Okay. Nice. Bana huyu ni Madam Helen, dada ambaye of course sasa hivi ana trend sana everywhere kutokana na ile moment ambayo ilitokea last time kwenye show ya Trey Songz pale viwanja vya Posta au vipi bwana. So tuko naye tunapiga naye story. Mimi naitwa GADIZZO, hii ni Global TV. Madam Helen, tunafahamu moment kama hizi zinavyokuaga zinatokea, kuna wale marafiki like kwamba wanakuwa very excited, wanakupongeza, lakini pia kuna baadhi yao unaanza kuwaona kabisa kwamba wana jealous like wakupenda ile moment.
Yeah. Yeah.
Actually umejifunza nini kutokana na hii moment ama ile tukio ambalo limetokea?
So kuna marafiki ambao niko nao karibu ambao ndo like they were the first ones I shared this news with. So I'm screaming, I'm telling them like, "Yo, Trey sang to me," na vitu kama hivyo. I was expecting na wao washangilie, wafurahie na mimi, but their expressions were down, like sikutegemea like that. Like I'm not saying they were jealous, maybe they were, I don't know. But like it was an expression I wasn't looking forward to, because like if A person I know, kama Trey angemwimbia my cousin, I would be screaming at the top of my lungs for her because nitakuwa namfurahia. But the impression that they gave me wasn't good. I can't blame them and say kwamba they're jealous, but like I felt the difference. Yeah, because mwanzoni tulikuwa tuko all over, tunasherehekea, tunafurahia, lakini after that moment, like wakawa a bit distant, which didn't feel okay.
Kama upo disappointed like hawakupenda.
Yeah, like I think walitamani ingekuwa kwao, but it was to me. So, but like kila kitu, kila mtu anapata kwa wakati wake. So I would expect them to cheer for me because maybe next time it will be their turn.
Okay.
Yeah.
Big time. Pengine kutokana na ile moment unadhani imekuongezea nini ama imekupunguzia nini kwenye maisha yako from that day mpaka leo hii?
Actually, imeniongezea so many things. Sijawahi kufanya interview hivi live. Like sijapata that much. Kwanza nimepata so many follow requests. Nimepata my social media DMs are going wild. Like watu tofauti tofauti wananitumia messages, wananitafuta. And also what I like is sikupata negative comments from social media, which is a good thing kwa sababu unajua kwenye mitandao saa nyingine mtu anaamua tu kuku diss, kuku nini. Yeah, so that actually imenifurahisha. I'm glad about it. Yeah, it's good.
Okay.
Yeah.
Na ni message gani ambayo pengine umetumiwa ikakusurprise sana, ambayo pengine ukisoma hivi like it's so funny au namna fulani hivi ambayo imekufurahisha sana?
So I have this friend of mine, kwanza hajui Kiswahili. Sasa watu wengi wakawa wanamtumia zile messages and then wakawa wanamtania. Okay, mara ya kwanza alinitumia kukasirika kwamba like kwa nini watu wananitumia message zako, but like alinitumia message kwamba like this is a big thing and amefurahia na alikuwa ananipongeza like on a friendly level. Unajua yule rafiki anakupongeza like hongera for I have, yani sijui nimwelezeje, like that made me feel really nice to have that person in my life.
Okay.
Yeah. Like that.
Watu wengi sana nadhani maswali yao yangekuwa yamebase ama wangewaza zaidi reaction ya boyfriend wako, kwa maana kama upo kwenye mahusiano, kwa sababu tunajuaga ishawahi kutokeaga sana hizo kwenye show za wasanii.
Yes.
Nadhani ilikuwa ni show moja ambayo ilitokea Nigeria, show ya Burna Boy.
Yeah.
Like, kuna mtu alikuwepo na boyfriend wake, afu Burna Boy like akahitaji mdada wa kucheza naye pale, au vipi bwana? Kwa yule dada alivyopanda kwenye ile stage kamwacha from nowhere boyfriend wake kaenda kwenye ile moment na nini, afu baadaye sasa anashuka like boyfriend wake wakawa wameachana that day.
Yeah.
Sijajua kwa upande wako ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa experience ambayo sijui nielezeje. One thing I thank God, kwanza nilienda na my cousin sisters, lakini kwenye upande wa mahusiano, like I can't disclose it sana, lakini
Alifurahia ama hakufurahia ile moment?
alikuwa concerned. Tuseme tu alikuwa concerned like, so what's going on? Like
Kwa nini TREY SONGZ kakushika mkono kakuimbia wewe?
kwa nini? Lakini the good thing is I like si unajua wasanii wanakuwaga na love seat. Like hiyo ningeenda kwenye love seat and then Trey's like on top of me ananichezea na nini, hiyo ndo ingeleta maswali mengi zaidi. But like for singing Happy Birthday, it haikuwa so much of a big deal. Okay with it.
Okay. Kwa alikupongeza ama ilikuwaje?
Yeah. Of course kulikuwa kuna ile like alifurahia like because it's a musician I love. Kwa hiyo yeah, it was an experience for me.
Kwa maana yake yani alikutumia message like inakupongeza kwa hii kitu ambacho umekifanya.
Kwanza niliwahi nikatuma message mwenyewe kwamba like kuna moja mbili tatu kimetokea, kwa hiyo in case ukiona hii kitu usishangae, usishtuke. Yeah.
Kwa mapokeo yake ilikuwa tu mazuri.
Yeah, yani like kwa sababu alikuwa anasubiria kuona how intense video ilikuwa, lakini alivyoona kwamba haikuwa that much of a big deal, yeah, he was okay with it.
Okay.
Yeah.
Ah, noma sana. Unajua hizi waga zinaletaga shida sana sometimes.
Sana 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 sana.
Okay.
Yeah.
Na pengine ukiangalia ile video inasemekana pia kuna watu maarufu wasanii tayari wameshaanza kuja DM Kwa sababu kuna baadhi yao wanakuwaga na malengo mazuri, kuna baadhi yao ambao wanakuwaga ni malengo mabaya. Ni message gani ambazo ni nyingi zaidi? Ni zile ambazo unaona wanakuja na malengo mabaya ama ni wale ambao wanapenda kile ulichokifanya lakini pia wanatamani kufanya na wewe kazi?
Okay, so maswali mengi yalikuwa na ama main message nilizopata ni za moja ni interview ambayo ni pamoja na nyie, lakini nyingine ni zile za kupoke like, hey, wewe like una yani like kwa nini wewe umeshikwa, kwa nini wewe ulifanya nini mpaka uka attract attention? Yani kuna maswali ambayo unaulizwa like unajua huyu mtu amekuja na genuine question na nia nzuri, lakini kuna mwingine anakuja like unajua kabisa, ah, hii ni shilawadu, hii ni watu waombea tu. Yeah.
Okay.
Yes.
Na mpaka sasa hivi unaweza pengine ukatoa approximation like wasanii wangapi mpaka sasa hivi ambao wamekuDM? Usiwataje majina like, lakini wasanii wangapi ambao mpaka sasa hivi?
Yeah, kwa sasa like watatu.
Almost kama wangapi ambao wamekuDM?
Yes.
Na most wanataka kufanya kazi na wewe ama wanataka nini?
I think wanataka kufanya kazi lakini pia kwa ajili ya promo kwa ajili ya ile event iliyotokea. Yes. Sasa bado sijawasiliana nao in private kujua like what's the, yani nia kabisa ni, na madhumuni ni nini.
Okay.
Yes.
Kwa mtu ambaye pengine anaweza kawa hafahamu like amekuona kwenye ile moment lakini hamjui Madam Helen ni nani. Yeah, anamuona tu lakini hajui kwamba Madam Helen ni nani. Unaweza kumwambia wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Helen Ngoya Lowassa, ni event planner. I deal with management ya events in terms of concert, birthdays, weddings pamoja na corporate events. Nimefanya kazi na Hugo Domingo for almost 2 years. Kwa hiyo nimepata experience nzuri sana za kimataifa. Lakini kwa sababu naendelea na masomo na imenilazimu nifanye kwa part time, lakini pia nifanye my own event planning company, yani nianzishe kampuni yangu ya event planning. So that's what I do, lakini pia ni mtoto anayetoka kwenye familia ambayo nimelelewa vizuri na wazazi, ndugu. Yeah.
Okay.
Yes.
Umesema unasoma, pengine unasoma wapi na upo kwenye level gani?
Nipo sawa, sasa hivi nachukua masters ya international business pale UDSM. Ndo tumemaliza semester ya kwanza, tunategemea kuendelea na semester ya pili.
Okay.
Yeah.
Mapokezi ya familia yako, mama, baba, kutokana na ile video, kwa sababu nimeambiwa unatokea pia kwenye familia ambayo ni ya viongozi wakubwa ambao walishawahi pia kuwa viongozi wakubwa kwenye taifa letu. Tunafahamu mapokezi yanaweza kawa ni tofauti tofauti. Kwa upande wa familia yako walipokeaje ile video?
Okay, kwa familia ya karibu kama mama, sina uhakika kama ameiona kwa sababu bado hajaniambia. Lakini pia unajua kwenye familia kama hujaaga ndio inakuwa inakupa ugumu zaidi. Lakini I thank God ile siku kabla sijaondoka nilimwambia mama kwamba kuna concert, na pia kwa sababu nafanya kazi na CRDB Hugo Domingo, nikamwambia kwamba kuna concert tunaandaa, alafu ninaenda. Kwa hiyo kabla sijaondoka nilimuaga mama. Kwa hiyo when all of this was happening nilikuwa najua au nilikuwa na amani kwamba mama ataipokea vizuri au familia ataipokea vizuri kwa sababu alijua nilikuwa wapi. Na sio kama nilikuwa nimeondoka tu labda nimeaga niko sijui wapi alafu anakuja kuniona kwenye TV. Yeah, lakini kuna kaka zangu ambao wamenitumia like they were happy for me, wananitania. Yeah, it was a positive experience niliyopata from my family. Yes.
Okay. Na kuna watu wanaweza wakawa wanajiuliza pengine like ulikuwa unafahamiana na TREY SONGZ before ama ilikuwa ndo mara yako ya kwanza kabisa kukutana naye?
Nilikuwa sifahamiani naye on a personal level kabisa. Nilikuwa tu nampenda kama msanii, nilikuwa nasikiliza nyimbo zake huko mwanzo. So that day was the first time I'm meeting him in person, na ndo mara ya kwanza nime experience on a personal level. Yes.
Pengine ukipewa nafasi ya kumuelezea, ulipata nafasi ya kumshika. Kuna watu wanaweza kuwa wanajiuliza, labda mkono wa TREY SONGZ ni tofauti na mikono ya watu wengine. Ungependa kuambia nini like?
Kwanza he's ni mzuri in person pia. Like unajua wasanii unaona mtandaoni unasema huyu ni mzuri labda kwa sababu ya makeup nini. Ah, boy, he's handsome in person. Like really handsome. Lakini pia mkono yake ni soft sana.
He has like these nice beautiful eyes. Alivyokuwa ananiangalia. Sijui nisemaje, but all I can say was, yo, he's really handsome.
Okay.
Yeah.
Na kuna mtu pia aliniambia kwamba from that day hujashikana mkono na mtu kabisa. Ni kweli? Na how long itachukua muda gani yani usishikane na mtu?
So unaona ninavyofanya hivi ni kama vile nahamisha kutoka mkono huu kuja mkono huu. Kwanza most of the people walioiona hiyo show, especially wadada, wengi walikuwa wanasema, "Helen, please usioge kabla sijakushika. Tafadhali, like, usioge kabla sijakushika." So in actual sense, like, ingekuwa inawezekana nisioge kweli, ningekuwa nimeweka like, au hata ningeshika his fingerprints nitengeneze like something ya kukaa forever. I would have. Yeah, but ndio hivyo sasa tunabidi tuoge, lakini it was quite an experience. Yeah.
Hivi alikuchum pia like hivi ama?
No. Alinishika tu. Mara ya kwanza ali blow a kiss and then akaondoka. Alivyorudi mara ya pili ndo akanishika mkono. So the entire time ananiimbia amenishika mkono, anau swing, like vibing and all. Yeah.
Okay. Big time. Nimeambiwa pia of course unatokea kwenye familia ya the late Mheshimiwa Edward Lowassa.
Yes.
Hebu tuambie kidogo kuhusiana na kuna ukweli yoyote?
Yes, Edward Lowassa ni mjomba wangu, ni kaka wa mama yangu mzazi kabisa. Yes, na pia ni alikuwa au ni baba yangu wa ubatizo.
Okay.
Yes.
Na nafahamu ni moja kati ya viongozi ambao wengi wangetamani hata kukutana nao, kuambia maneno yoyote ya kuwajenga. Kwa upande wako, kama uliwahi kupata nafasi ya kukaa na mjomba wako Edward Lowassa, ni kitu gani ambacho aliwahi kukuambia pengine unakiishi mpaka leo?
Kwanza cha msingi ambacho alitufundisha ni familia, umuhimu wa familia. Like he knew how to separate his role as a politician and his role as a father, but also like an uncle. Kwa hiyo alikuwa ana muda na wa kukaa na familia, na alitufundisha umoja, alitufundisha upendo, alitufundisha heshima, lakini pia alikuwa anatufundisha sana kwenye presentation. Like how you appear, how you show up, how ukialikwa sehemu unatokeaje. Alikuwa anapenda sana watu wawe smart, kwa sababu anasema how you show up pia inamweleza mtu jinsi ulivyo. Yani kabla hata hujaongea jinsi ulivyo show up. And then, lakini pia kuna to honor him, ningependa kuimba, kuna nyimbo alikuwa anapenda, ilikuwa ni ya it's a Bible song, I mean it's a gospel song, inaimbwa mahali ni pazuri ndugu wanapokaa wakipatana vyema na wakipendana.
Okay.
He always believed in family, yani anaona kama umoja ni nguvu, utengamano ni udhaifu. Kwa hiyo alitufundisha kuwa na umoja, alikuwa anatukutanisha kwenye sherehe za tarehe 1, tulikuwa tuna tarehe zetu za kukutana kama familia, and then alikuwa na siku ya kukutana na wananchi wake wa Monduli, ambacho ni kitu tunajaribu kukiendeleza na it's been with us all our days.
Okay.
Yeah.
Big time. Hope utakuwa umeenjoy mtazamaji wa Global TV. Tumepiga naye stories nyingi sana. Mi naitwa Gadizo kama ambavyo nimesema. Pengine Madam Helen, anything ambacho ungependa kushare na watu ambao wanakutazama before we end up?
All I can say is I'm grateful for this experience kwenu kwa ku reach out, like it's an honor for the first time in my life nafanya live interview. Lakini pia kwa anayenisikiliza, all I can say is good luck with life, like all the best with what you're doing. Always work hard to provide for the people you love most, but also to take care of yourself. Show up all the days of your life, kila siku pambana. Yeah, you make it. One day you just wake up and then you make it in life.
As you did.
Yes, as I did. Like you always have to show up no matter how hard it gets.
No.
Yes.
Thank you very much for your time.
Thank you so much, Gadizo.
Big time. Mtazamaji, as I said, mimi naitwa Gadizo. Hope utakuwa umeenjoy sana. Hii ni exclusive interview ambayo tumefanya na dada yetu Madam Helen, hope utakuwa umejifunza vitu vingi sana, inspirations na vitu vingine kama hivyo. One more time, Gadizo, that's my name. Instagram unaweza kunicheka magadizo_tz. Holla at your boy pale, alafu kila kitu kinakuwa poa sana. Big shout sana kwa mwanangu Levo, Lasta Mlanyama huyu ambaye ametisha kinoma noma kwenye hii kamera, my behind the camera of course, you did the best my bye. One more time.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.